Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kile tunachokupatia. Kama unavyojua wanasema utamu wa ligi kwanza uanze. Leo ndo pazia linafunguliwa, wanasema ngao ya jamii, ile ngao ya jamii leo inafunguliwa, na wanasema nyumba ni choo. Kama unavyojua nyumba ni choo, hiyo ndo slogan ya msimu huu, kwamba mambo yanavyozidi kuwa mazuri ni pale ambapo Simba na Azam wanaingia dimbani. Sasa ukiachana na Simba na Azam, timu ile inayoitwa timu ya wananchi, ambao wanasema mwekezaji ni mwananchi mwenyewe, yani tunazungumzia Da Young African Sports Club ya Dar es Salaam, mwekezaji akiwa ni mwananchi mwenyewe. Funga kazi, kusanya kijiji, ndio hivyo, iko katika jiji la Moshi na Arusha kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya michuano inayokuja ya CAF Champions League. Kama unavyojua mchezo wa marudiano dhidi ya Township Rollers ndio uko jirani hivyo, na mechi ya kwanza ya kirafiki Yanga ndio hivyo ishapoteza dhidi ya timu ya Polisi Tanzania kwa kufungwa magoli 2-0. Mechi inayosubiriwa ni tarehe 18 dhidi ya AFC Leopards ya Kenya. Sasa kiukweli yote hayo ni maandalizi, matokeo ni matokeo. Sasa wanasema wananchi wamezidi kumiminika katika mji wa Moshi, na kiukweli wanasema hoteli zote, gesti zote katika mji wa Moshi zimeshajaa. Hiyo yote kuweza kuiangalia kuisapoti timu yao ya Yanga, na wanakuambia hadi mabilionea, bilionea Yusuf Manji naye hajawa mbali katika kuisapoti timu yake ya Yanga, na wanasema hii Manji siku ya leo siku ya Jumamosi ya tarehe 17 mwezi wa 9 ameonekana akishuka katika uwanja wa KLM, yani tunazungumzia uwanja wa kimataifa wa ndege wa Moshi, ambao kiukweli ndio uwanja wa kimataifa kaskazini ambao unatumiwa na watalii wengi. Lengo kuu haswa ameshuka katika uwanja huo na akielekea katika ilipo kambi ya timu ya Yanga. Wanasema alipoulizwa na wanahabari ameenda kufanya nini, anasema yeye ni mwana Yanga na yeye ashawahi kuwa kiongozi wa Yanga na anaungana mkono na viongozi wengine wa Yanga, hivyo yuko tayari kuisapoti Yanga katika kipindi hiki, na ameahidi kitita kinono kama kitita cha pesa cha kutosha kama Yanga ikitoa Township Rollers. Na pale pale Manji amewapa Yanga kiasi kisichopungua milioni 100 kwa ajili ya kufanya maandalizi, kuhakikisha wachezaji wanakuwa katika akili nzuri na benchi lote la ufundi linakuwa katika akili iliyotimia. Huyo ndio Manji. Yanga anasema anaamini Yanga msimu huu itafika mbali na ina uwezo wa kuvunja hata rekodi ambayo Simba iliifikia katika CAF Champions League msimu uliopita, ambapo Simba ilifika katika
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.